Diamond Platnumz kumfukuza kazi kaka yake RJ the DJ. Hii ndiyo story ambayo sasa hivi ina make headline sana na watu wamekuwa wanatamani pia kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye familia ya Chibu, ikiwemo pamoja na hii taarifa ambayo nimekujuza juu ya kile ambacho kipo kwenye mitandao zetu za kijamii. Yaani RJ kaka yake kipenzi ambaye tumekuwa tunaona anashauri vitu vingi sana kwenye maisha ya Chibu, ikiwemo pia kutamani kuona ndugu yake anafika mbali. Juzi kati bwana, kuna mwamba aliandika comment moko hapa chini akasema, aliandika comment inasomeka, anasema kwa nini hauongozani na kaka yako? Akasema nyisi mlisema nisitegemee vya ndugu yangu nitakufa maskini. E bana, RJ ana majibu fulani hivi huwa ananifurahisha sana. Sema hiyo hapo ilikuwa kama joke fulani. So narudi kwenye fact ambazo zinaonyesha RJ kutokuwa sawa sasa hivi na Diamond Platnumz, na watu wamekuwa na hoji sana kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. E bana, mara mwisho kulitokea kama ugomvi fulani hivi kati ya RJ pamoja na Diamond Platnumz maeneo ya Iringa kule. Diamond Platnumz wakati ana perform, RJ aliweza kumzingua kwenye mashine pale ambapo aliweza kuplay ngoma ambayo Chibu alikuwa haitaki, hajaipanga kuiperform kwa muda huo, yeye akaweza kuitia pale kwenye wrist yake. So Diamond Platnumz alimind na akaonyesha vidole cha kati, unajua maana ya kuonyeshwa kidole cha kati, aliweza kumuonyesha RJ na watu wakamind sana kwamba unaweza vipi kumuonyesha kaka yako kidole cha kati we Chibu, au pesa zinakuzuzua. So hiyo ndio hasara ya kufanya kazi na ndugu yako. Nafikiri utakuwa unanielewa hapo hapo. Watu wakawa wanajiuliza pia na tukadhani maybe hatamuona tena RJ akifanya kazi na Diamond Platnumz, lakini baadaye mambo zilienda tukaona bado wako pamoko na kazi zinaendelea kufanyika. Lakini pia RJ mwenyewe aliweza kutupa jibu kwamba baada ya kuulizwa kwa ile moment ya kuonyeshwa kidole na ndugu yake, kitu gani ambacho kilimjia kwenye akili yake, wako sawa na vitu vingine, akasema kwenye kazi wao hawawagi ndugu, labda pale wanapokuwa mtaani wanapiga story ndio wanakuwaga ndugu, lakini wanapokuwa kwenye kazi kama ambayo tuliweza kuona mziki na vitu kama hivyo hapo kwenye masteji, hawajai kuwa ndugu, and that's why pia huwa wanakuwa serious sana na kitu ambacho wanakifanya. Yeye anasema hakumind chochote baada ya Diamond Platnumz kumuonyesha kidole cha kati na aliendelea kufanya kazi. Sasa swali limekuja baada ya kuonekana kazi yake ya UDJ tena kwa Diamond Platnumz haifanyi na DJ ameweza kubadilishwa. Ni kama tu kile ambacho kimetokea kwa Rukamba, hii ndio imetokea pia kwa RJ the DJ Mwite Romy au vipi? Kwa sababu kama alivyopotea Rukamba, hivi ndivyo alivyopotea pia ndugu yetu RJ kwenye mashine. DJ mpya wa Diamond Platnumz sasa hivi anajulikana kama Vasley. Vasley ndio DJ mpya wa Diamond Platnumz ambaye yuko naye sasa hivi kila sehemu, na hii ndio sababu imepelekea watu wengi kuamini kwamba RJ kapigwa chini. Kitu kingine ni kwamba wakati inaendelea Wasafi Bet ambayo tunaona wasanii wengi wanashiriki na vitu vingine vimekaa sawa, lakini RJ amekuwa hayupo karibu na Diamond Platnumz wala kwenye mambo ya Wasafi Bet hajashiriki hata kidogo, kitu ambacho si kawaida kwa sisi ambao tumemzoea RJ kwenye vitu vyake. So kumekuwa maswali mengi, watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea tangu Wasafi Bet imeanza Mbeya, RJ hajawahi kushiriki. Nafikiri pia kwenye birthday party ya Tiffah kule SA South Africa ni kama hakwenda pia. So tunajaribu kuchunguza kwenye hili swala, sina hakika sana, lakini utanikumbusha kama RJ aliweza kwenda kule South Africa au kitu gani ambacho kiliweza kufanyika, lakini yeye ameendelea kubaki na kuendelea na mishe zake. So kubwa zaidi ni kwamba kwenye hii Wasafi Bet hajaonekana kushiriki kwa namna yoyote ile, ikiwemo kutokwenda, lakini pia hata kuipromoti, kwa sababu watu wengi wameweza kupewa madili ya ubalozi. Wapo kina Mwijaku humo ndani, wapo kina Baba Levo, lakini pia wako wasanii wengine tu pamoja na watangazaji wa Wasafi, watu kama kina Lil Ommy. Bwana, watu kuna watangazaji wengi pale nimeona pia mpaka Edo Kumwembe kapewa ubalozi, lakini RJ hajapewa chochote kuhusiana na huu mchongo. So kuna mambo mengi yanaonekana yako yanaendelea hapa kwenye hii familia, basi tu hawajaweza kutupanga kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. So tunaendelea kusubiri pia kuona ni kitu gani ambayo inafanyika kwenye familia hii ya Chibu D Diamond Platnumz pamoja na RJ the DJ Romy Jons brother ambaye amekuwa na upiga mwingi sana pia anapokaa kwenye mashine akisukuma sukuma vitu viweze kwenda sawa au vipi bwana. So tuendelee kusubiri, huenda kutakuwa kuna mambo mengine makubwa ambayo tunayasubiri zaidi ya haya bwana. Maybe ana mipango yake mingine mikubwa zaidi ya hiki ambacho sisi tumepata bahati ya kuona. Mimi niko place fulani hivi, upepo wa kwenda na enjoy pia. So endelea kuitizama Hot Chamber kutokea place yoyote ambapo unaitizama sasa hivi. Kazini wako mimi naitwa Samba, unaweza kunitumia ujumbe wako hapo chini kwa kuniandikia maoni. Press imeandikwa comment, click zeni twende sawa au vipi vipi bwana. So Make sure that unaniandikia ujumbe wako na mimi nitaufanyia kazi kama nilivyokupanga. Unachokitizama ni Hot Chamber. See you next time. Mimi naitwa Samba. Ciao.